Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusii tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, mjini ni kwa moto kweli kweli, hasa kwa upande wa soka, kwa sababu kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Simba kuweza kumsimamisha Chama, taarifa ambayo imeweza kuzua tafarani kubwa sana, na tumeweza kumshuhudia Chama pia akiweza kuwajibu baadhi ya mashabiki kwa kile ambacho kimetokea. So kama hujaweza kuipitia au hujaiona hiyo taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Simba, basi ngoja nikupitishe kwanza kwenye hichi ambacho Chama kimeweza kwenye hichi ambacho Simba wameweza kukitoa kabla ya kwenda kukusogeza kwenye zile comment ambazo Chama ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Simba kwa ukali kweli kweli. Wewe. Taarifa inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayedhibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Disemba 2023. So hiyo ndio taarifa ya kwanza ambayo imeweza kutolewa na kuweza kuibua hicho ambacho kinaenda kutolewa. Baada ya kuweza kuona Simba ameweza kuwapa adhabu Nasoro Kapama pamoja na Chama, Chama ameweka video katika akaunti yake ya Instagram akifanya mazoezi na kuandika hivi: na hivi ndivyo namna Chama amewajibu mashabiki baada ya kuweza kumhoji kuhusiana na adhabu hiyo. Kuna huyu ambaye anaitwa Hamo Planams ameweza kuandika, kwa hiyo nidhamu sasa hivi huna? Yani kama swali. Chama akaja kumjibu, wewe ndio uniambie. Mwingine akaja, tunakupeleka Mtibwa kwa mkopo mbwa wewe. Japo sio neno zuri jamani, kumradhi, na emoji fulani hivi za kucheka, akaweza kumaliza hivyo. Chama akamjibu akamwandika, lini? Kesho eti. Yani lini ambapo Chama atapelekwa Mtibwa. Mwingine akaja kumwandikia, umesimamishwa huko na Makolo. Akaandika, ndiyo taarifa hiyo au? Yani anauliza hiyo ndio taarifa. Edo Kumwembe, mchambuzi mahiri wa soka na mkongo kweli kweli kwenye kuandika taarifa mbalimbali za soka, amekuja akaandika mwamba wa Lusaka, akamaliza na emoji za kucheka. Chama akajibu hivi, Edo Kumwembe, lini tufanye interview sasa? Yani anauliza ni lini ambavyo sisi tutafanya interview kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Bwana, unajua taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye kurasa hizi za mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakizichukulia kwa ukali kweli kweli, na ukitazama pia komenti ambazo zimeweza kudondoshwa hapa ni zaidi ya comment 2305, yani mpaka sasa hivi bado ni kwa moto kweli kweli. Chama anaendelea kujibu huku wengine wakiendelea kutiririsha komenti zao. Kuna huyu inaitwa Official PSK ameandika, Brodai, mshahara wako mpaka kileweke, waache kukutisha eti una utovu wa nidhamu. Hiyo ni haki yako kudai mshahara. Vipi, unawadai au wamekuchoka? Nai amekuja komenti hapa kwa kucheka. Mwingine ameandika umesimamishwa huko na Makolo. Komenti ni nyingi kweli kweli. Mwingine acha dharau. Kuna huyu amekuja kuandika, hiyo ndio dalili yenyewe ya utovu wa nidhamu. Dakika 24 klabu unaposti kuwa umesimamishwa. Dakika 12 baadaye mchezaji unaposti anapiga gym. Kwani ungekaa kimya kungekuwa na shida gani? Yaani mtu anauliza mbona dakika 14 tu umepostiwa kuwa una nidhamu mbovu, lakini baadaye unakuja kuposti unaonekana uko gym, vipi kulikoni? Mwingine wanasema kwa nini ule chakula cha boko, huna heshima kabisa. Huu ni utani kaka, huna baya, umefanya mengi sana. Huyu ni Tuipende Simba Yetu ameweza kuandika hivyo. Mwingine ameandika alafu ujali wala nini. Timos Malia ameweza kuandika unaonekana kabisa umeshaichoka Simba wewe. Piga tizi kama mshahara na marupurupu utalipwa wewe, goma tu wewe, Chama cha Mapinduzi mbele kwa mbele. Ushaanza kuvimba. Mambo kama hayo. By the way, hizo ndo comment ambazo watu wameweza kuzidondosha kutokana na kile ambacho Kinaendelea kwa upande wa Clatous Chota Chama, na tuendelee kusubiri tushuhudie ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya kuweza kuona uongozi wa Simba umeweza kumsimamisha Chama pamoja na Nasoro Kapama. Kipi ambacho kitaendelea? Vipi? Ni jambo gani ambalo Chama ameweza kulifanya? Tusubiri na nitaendelea kusogezea updates mbalimbali za kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utakuwa ni mwingi na taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata pale. Till next time,